Good afternoon. Good afternoon. Yes, nasimama mbele yenu ili niwakilishe ma station commanders, although sehemu ya Laikipia imegawanywa mara mbili, iko na operational areas na urban towns. So mimi nikiwa OCS Nyahururu, kwa majina naitwa Isaac Kimutus. Generally niko na pointi tano, the challenges that we face, ile tunapata changamoto tukiwa station commanders. Ya kwanza, nimeona hata machief wanatutetea, mobility, magari, hiyo ndio ya kwanza. Like Nyahururu Police Station, I have just one vehicle. It serves three other police stations. Iko station inaitwa Lusukwa, no vehicle. Iko station inaitwa Marmanet, no vehicle. Iko station inaitwa Salama, no vehicle. Na hiyo gari napewa mafuta 450 liters. Na tunatumia sisi wote station nne. Now, hapo ndio kazi unaona inakuwa ngumu. Machiefs tunasaidiana na hawa. Wakiwa na shida wananipigia simu, OCS nataka gari, chukua gari. Because hawa nao wanatumia hata saa zingine ya DC. Ya, na kama DC hakuna, we normally share one vehicle. So ningeomba IG ako hapa. Saa hiyo ndio ile challenges tuko naye as station commanders. Unakuta station kama Salama inakuja mpaka hapa karibu Nanyuki hapa. Station kama Marmanet ni station kubwa, very wide, na Salama na Lusukwa. Afadhali station hapo I control town hapo tu, sio kubwa sana, but OCPD wakati anatumia yake anapeana mali yangu naenda mahali pengine. So please we request tukipata magari, I think kazi itanyoroka, tutanyorosha gari mzuri. Ya pili ni maneno ya manyumba. Hapo ndio iko shida. As a station commander, wakati serikali walisema corporals 17 years, 11 years, 12 years, alafu wakati board inakuja unakuta kijana ameandikwa 2001, very junior, anaenda sergeant. Unashindwa which criteria wamefuata hii to at least apate, unashindwa. So we, oh, okay, so, but, okay, nimemaliza. Ngine ni maneno ya recruitment. Wacha nitaje tu recruitment. I was once an instructor Kiganjo for 15 years. Unaona wakati ya recruitment iko percentage wanapeana, lakini unakuta kama ingewezekana recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%, iandikwe wanaume, so that wakati ya kazi like hii juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae, because unakuta mwingine anatapika, anatapikia helmet. So inakuwa kazi mingi. So ningeomba percentage iwe kidogo, so that at least in a station, ngoja, in a station unakuta wanaume wengi, listen, unakuta afadhali huo wanaume wengi kuliko wasichana. Right now iko station iko na wasichana 10 na wanaume 5, utafanya nini kwa kazi? So we have a big challenge hapo. Ngoja. So nime, okay. So another thing also, iko stations we need generators. Iko stations saa zingine tuko na magenerators lakini serviceability haifanyi kazi. So tunge request hata operation areas unakuta siku hizi generators yote imeharibika. So serviceability Ifanywe so that wakati stima hakuna, at least tunatumia kwa station. For those few remarks, thank you and may God bless you.
Asante.
Thank you, sir. Murkomen, members of the National Assembly present, our retired speaker, Mheshimiwa Kaparo, ambaye ni jirani yetu pale Doldol,
Tulia, unajua watu wakisikia OCS anasema nini? Please. Let us maintain silence.
Our senior police officers present, good afternoon everybody. My name is David Muthui, OCS Doldol. Mwenzangu ameongea kama mtu ya town, mimi naongea kama mtu ya operation. Pale tuko na challenges within our operation areas ambayo mingi sana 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 ni understrength. Unajua mahali iko operation kama area yetu iko prone to banditry ambayo tunapakana na our neighboring counties pale ambayo ni Samburu, na mostly ndio wanatuhangaisha pale. Kuna mtu alisema kitu hapa kwamba kulifanyika disarmament side moja, lakini side ingine ikawa kidogo. So tuko na shida ya understrength kwa sababu for example ukiangalia kama mimi pale niko na askari 28. 28 niko na posti mbili, kila post iko na nne nne, so nimebaki na ngapi? 20. Out of the 20 unakuta kuna wale sick ambayo mentally challenged kidogo, hatuwapei bunduki. Si unaona sasa kazi inakuwa ni challenge. Hiyo ni mambo ya understrength. Tuko na mambo ya postings, posting. Tuko na wasaidizi ambayo wanatosha kusaidia pale kwa station. Tuko na deficit ya deputy OCS na deputy na NCOs, wale tunaita non-commissioned officers ambayo ni senior sergeant, sergeant na corporal. For example, kama pale kwangu Doldol sina hata mmoja, sina deputy, sina senior, sina sergeant, sina corporal. So unaona sasa whenever I'm away like today, unakuta maneno pale inaenda saa ingine senge mnenge. So please, our senior officers, please consider on that side. Mambo mingi ile mwenzangu ameongea pia, ameongea mambo ya staff. Amesema kuna station iko na 10 female officers na 5 male officers. Au 10 mtusaidie na wao pale kwetu. Kama wamekuwa wengi pande ile, sisi mtusaidie pale Doldol. Doldol hatuna even a single female officer. Na tunapata challenge kwamba tuko na cases mingi pale za gender violence, tuko na mambo ya hizi watoto wadogo wamekuwa defiled. Naona. So at least mtusaidie. Sometimes tunaenda an extra mile, tunatumia our assistant chiefs. We are lucky that we have at least 3 assistant chiefs ambayo they are female officers. So mara kwa mara tunawatumia. So at least please kindly mtusaidie na female officers pale hiyo area yetu. Tuko na challenge nyingine pale, niko na outpost mbili, kuna moja inaitwa Ilpolei na ingine inaitwa Anandungoru. Anandungoru, it is now growing very fast. The population pale imegrow na pale I have only 3 officers present saa hii. They were 4, one has been transferred, so bado hatujapata replacement. So the area is growing. That post unakuta ni askari tu peke yake wako pale na ni watatu. Mmoja akienda off wanabaki wawili. Sasa inakuwa ni challenge pia. Na area it's growing, population is growing, na pale ni route ya bandits. So that is a challenge. We request your good officer, if you can upgrade that post to become a full station, then the strength iongezwe pale. On that note pia, that station unakuta haina gari. It is very far from Doldol. Sometimes incidents inafanyika pale, kitambo ufike pale unakuwa ni challenge. Ukifika pale, so kama ikiwa upgraded pia iwekwe gari. Tuko na shida pia ya terrain. Security roads zimeongelewa sana na machiefs na wale wengine, but nitagusia kidogo kwa sababu mambo ya security. Pale sometimes when the incidents happen, we need tuna request for example mpaka kama MRAP, na hiyo MRAP unakuta mahali inafika haiwezi enda. So kama hizo security roads zinaweza kuwa implemented, tuko na security road moja inatoka from Doldol all the way the valley to Kipsing.
Tuko another one kutoka Doldol inazunguka ile mlima inaitwa Bokish. Another one inatoka, in fact they are not many, they are about 3 to 4. Another one inaitwa Kandana, inaenda kutokelezea mahali inaitwa Lariakorok. So at least those three, four security doors ikiwa implemented itakuwa sawa. Ingine afande, what I can request, sir, we have identified as a sub-county security team, we have identified at least 3 points whereby we request your office if we can place these formed of units area of Arijijo, area of Sek, and area of Anadunguru. Those 3 areas we request if we can have those formed of units. We have a problem of the network mostly when our teams goes to patrols within those valley. We have the Sieku Valley and the Mukogodo Forest. There is no network. So it becomes a challenge for communication. Wewe ukiwa pale tunasemanga you are monitoring your team while they are out on patrols. It becomes a challenge because we don't have those pocket phones. Na there is no communication through the mobile phones. Lastly, sir, I would also request, we have a big challenge in that Mukogodo Forest na Sieku Valley. There is an hideout of bandits in that Sieku Valley, na kuna mlima inaitwa Losos. Losos. Sir, we request your office and the office of the IG and the DIG if we can coordinate and we conduct an operation there in that forest to flush those bandits once and for all, because it has become a song year out, year in, because once wakiingia pale wanaimba, ndio mostly wanaimba during the early hours of the night, ndio wa travel, by the time ifike morning wameingia that valley, Sieku Valley na Losos Hill. So inakuwa challenge kufika pale. So if we can organize for strictly a joint operation to flush out those bandits within the Mukogodo Forest, Sieku Valley, and the Losos Hills. Otherwise, it will assist us so much. Otherwise, with those few remarks, one more, sir. We request drones. We request drones. We request drones, sir. And even in addition, even some air surveillance. Once air surveillance. Thank you very much. God bless you.
Asante. Tumpate kutoka APS Cyrus Mutuma, kuwa tayari, alafu kutoka kwa prisons Atema ako wapi? Karibu.